Hivyo maji namna hiyo, kilimo niweke vizuri, kwa sababu nyinyi ndio mlitupatia kazi. Si mlitupatia sisi wote kazi? Si MCA mlimpatia kazi? Si mjumbe mlimpatia kazi? Si gavana mlimpatia kazi? Si mimi mlinipatia kazi? Si ndio? Mi nauliza nyinyi watu wa Kiambu, saa hii ni wakati wa siasa? Sasa sio wakati wa siasa, saa hizi ni wakati wa kazi. Kila mtu afanye kazi ile alipatiwa, si ndio? Siko mtihani 2022, si nyinyi mtatufanyisha mtihani, si ndio? 2027, si 2027 iko mtihani. Yule mtu ambaye hajafanya kazi yake, si mtampeleka nyumbani aende akalime? Na ule mtu amefanya kazi yake, si anaendelea? Sasa shida iko wapi? Si nyinyi ndio kusema ama namna gani? Si mmeniambia nijenge barabara? Si mmeniambia nipange mambo ya watoto kusoma? Mmeniambia nipange mambo ya kilimo, niunganishe stima, nijenge masoko, nijenge affordable housing. Tukutane 2022, 27. 2027. Neguo kana tiguo? Maneno nasikizeni. Sikizeni. Mimi nawauliza hawa ndugu zangu viongozi. Mimi nawauliza ndugu zangu viongozi wa Kiambu. Hakuna haja ya vita. Hakuna haja ya kusumbuana. Hakuna haja ya kupiganisha wananchi. Sisi wote tuko na kazi ya kutosha. Hawa wananchi si wajinga, watajua nani hajafanya kazi, nani amefanya kazi. Ama namna gani jameni? Si nyinyi mnajua hiyo maneno? So hakuna haja ya malumbano, hakuna haja ya fujo. Wacha tufanye kazi, wananchi hawa waridhike, ndio Kenya iweze kusonga mbele na taifa letu liweze kusonga mbele. Tumekubaliana jameni? Na mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Kiambu kwa heshima, tumekubaliana tushirikiane na tufanye kazi kwa pamoja. Hakuna haja ya kupigana hapa katikati. Let us be united. Let us work together for the people of Kenya, for the people of Kiambu County. Ama namna gani jameni? Neko kana tiguo? Tuendelee namna hiyo. Na nimesema mimi kama kiongozi wa taifa hii, kwa kura zenu na kwa mapenzi ya Mungu, mimi nitaunganisha taifa la Kenya, kwa sababu zile jamii ziko Kenya zote ni Mungu alipanga tuwe katika taifa moja. Hakuna mtu, hakuna jamii, hakuna sehemu ya Kenya iko Kenya hii kimakosa. Sisi wote ni Mungu amepanga tuwe hapa. Na kwa sababu mmenipatia nafasi ya kuwa kiongozi wa taifa hii, mimi nitaunganisha Wakenya wote kutoka jamii zote, kutoka pande zote, kutoka kaunti zote, kwa sababu umoja ni nguvu. Ama namna gani jameni? Si inasemekana umoja ni nguvu? Mnasema niunganishe taifa la Kenya, tufanye pamoja, tuunganishe Kenya. Hebu nione wala wanasema tuunganishe taifa letu la Kenya. Basi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi kufika hapa Kiambu, na mimi nitakuja hapa tena na tena na tena na tena mpaka ile kazi mlinipatia nitimize. Hapa kwa sababu ya masaa nitaongea, nitaambia hawa viongozi wenzangu waongee kwa kifupi, na nitaanza na naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, Profesa Kithure Kindiki, awasalimie.
Andũ aitũ mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ, nĩndamũgeithia, mũrĩega, nĩmũkenete nĩ ũndũ wa mũtongoria wa bũrũri gũcera na gũkũ gwitũ Kiambu. Njoniai na guoko marĩa makenete ũmũthĩ. Thank you very much. Mheshimiwa Rais, umesema tuongee kwa ufupi kwa sababu umeongea kwa niaba yetu. Asante kwa kufika hapa Kiambu. Kuna maagizo yale umetoa kwa idara mbalimbali za serikali. Mimi kama naibu wako Nitafuatilia.